Hi guys, I'm finally back again. Thank you for watching my video. Okay, leo nataka tuongelee about ndoa yenye unapata mwanaume ataki kufanya bibi yake vizuri. Usipofanya bibi yako vizuri, akitoka hapo nje aende apatane na mwanaume. Nikisema mwanaume, mwanaume mwenye atamfanya vizuri, huyo bibi yako hakuna ile siku atarudi kwako tena. Hakuna ile siku atatambua. Kwanza especially watu wenye wanaolekanga kama wajui mwanamume mwingine, eh? Ameoleka kwako akiwa virgin, alafu anakuja kwako, yeye tu anajua wewe ndio mwanaume, anjui bora ya mwanamume mwingine, anjui mwanamume mwingine kabisa kabisa kabisa, anajua tu ni wewe bwana yako, bwana yake ndiye anajua tu. Lakini ukuwe wewe mara ya kwanza kwanza, unajua kuna kale kanakuanga ka upendo ka moto moto, hmm? Kanakuanga ka moto moto kabisa kazuri sana. Alafu wakati ingine, wakati inafika, mnapata watoto, mnakaanisha sijui ni nini, shetani mgani, I don't know because mimi nitaita shetani. Mnakuja kama especially mwanaume anaanza kudharau mwanamke. Kama ulioa msana ajui mwanaume anajua ni wewe tu. Saide umekaa na yeye, umekaa na yeye, umekaa na yeye, kuna time ingine inafikanga sijui ni spirit gani inaingianga wanaume wengi, lakini sisemi ni wote. Wanaanza kudharau ule mwanamke ama kuona hafai, ama anajua ameanza kutoka nje, anaanza kuonjaonja ka nje sasa. Lakini let me tell you, this is the mimi nakupatianga advice yenye hata uende ufanye research utapata nini ni ukweli. Utapata huyo mwanamke wakati tu atatoka tu nje hivi aende apatane na mwanaume mwingine, aende afanywe vizuri, asuguliwe vizuri, eh? Au, yani atengenezwe vizuri, hmm? Vizuri na mwanaume mwingine huko nje, huyo mwanamke anaweza kukuchukia maisha yake yote, anaweza toka forever and ever na hata wai hata akisikia jina yako mahali anasema huyo sio mwanaume. Na ni kwa nini nimesema hivyo? Juu wewe mwanaume unafaa kufanya bibi yako hata yeye mwenyewe asikie vizuri, hmm? Tengeneza bibi yako vizuri juu ni bibi yako, eh? Ni kama hii ni mkono yako, this is your hand. Unaweza fanya na mkono yote vile unataka, ama acha hata nitumie na hii face. Unaona hii uso yako, unaweza ifanya vile unataka, unaweza ipaka mafuta vile unataka, unaweza enda, yani hivyo ndivyo hata mwanamke unafaa kumfanya. Yani tengeneza bibi yako, umtengeneze vizuri, eh? Juu hauna mwingine, kama umeamua huyo ndio huyo, tengeneza bibi yako vizuri, hata yeye mwenyewe, hata akitoka huko nje anajifeel yeye ni mwanamke. Lakini usipomfanya hivyo, ile siku ataenda nje tu aonje ka nje, my friend, utakwanga unashinda hapa online, utakwanga unashinda ukilia, oi niombeni, eh? Sijui nilifanya nini, lakini makosa tu ni kidogo tu yenye unaweza rekebisha saa hii. Naweza kuwa hii video naifanya itasaidia mwenye hata hajaoa ama itasaidia mwenye anataka kufanya hiyo kitu kukosa kufanya bibi yake vizuri, hmm? Wanaume, tengenezeni wanawake zenu, eh? Wasugueni vizuri, watengeneze vizuri, yani watengeneze vizuri kabisa, hmm? Hakuna mambo la kusema au sijui nini. Mm-mm. Ni bibi yako, mtengeneze vizuri na usiende kumfungua na nyuma. Mimi sijasema kufungua boot, ati hiyo sio kutenge. Ah, ah. Aya, na kama wewe ni mwanamke, nataka kuongelea both. If you are a woman, pea bwana yako vizuri. Nimesema hivyo kwa nini? Unajua kuna wanaume bado wanawanga wakiwa virgin, hawajuangi mwanamke mwingine, especially watu wale wa kanisa. Unajua kuna watu wa kanisa wale wanakwanga wameokoka kabisa, wanajuanga sex is dirty before marriage. Hawaisi tata na mwanamke kama wajaoa, na that is good by the way. Lakini saa hizi ni ngumu, it's rare upate mwanaume ameoa akiwa virgin. Ni rare sana, rare sana. Wako, sisemi hati ya wako, lakini ni ngumu sana. Aya, huyu mwanaume ameoa mwanamke, ajaijua mwanamke mwingine, anajuanga ni bibi yake tu. Unajua shinda yenye ni mimi nimefanya nitengeneze hii video ni kusasi nimesasi hii kitu nikaona it is true, na ndio naonanga ndoa zingine unapata watu wameoana vizuri, wamekaa vizuri, within 15 years ama 20 years unaona watu wamekosana.
Sasa hata unaanza kuuliza hawa watu na vile walikuwa wanapendana, what is going on? Lakini nikaaka kakitu kadogo tu ndio naongelelea. Sasa tulikuwa kwa wamama. Hivyo wamama, wewe umeoleka, pea bwanako vizuri, mpe hiyo kitu kabisa, juu una mwingine unaenda kupea huko nje, because ile siku tu atatoka nje aende, unajua, and I'm sorry to say that one, najua hata mimi nishaikuwa single. Unaona mtu single kabisa kabisa, watu wenye wako single, kuna mwenye anatamaningi tu apate mwanaume hata kama hana anything. Huyo mwanaume akitoka hapo nje, aenda ataenda apatane na single mwenye ako hapo nje, ampatie vizuri. Hmm? Ampatie na design yote. Amsugue vizuri, yani amuonyeshe ile mapenzi yenye wewe mwanamke umeshindwa kuonyesha bwanako kwa nyumba, ama kale ka heshima. Juu wanaume tu wanapendanga tu mpatie heshima kwa nyumba. Mwanaume akiingia kwa nyumba sio kelele kila saa, kila time. Hmm? Ama kugombana na watoto, hapana. Mpatie heshima na umpatie peace of mind, huyo mwanaume atakaa kwako. Lakini wakati tu utakosa kumpatia hiyo peace of mind ama umunyime, alafu aende apatane na wanawake hapa nje wenye wanakuanga wanangoja, hmm? Ataenda apatiwe vizuri, atapatiwa vizuri, hata yeye mwenyewe huyo mwanaume aone yeye ni mwanaume. Unajua kuna kitu, kuna feelings yenye nasikianga, yani kama wewe ni mwanamke, yani ukifanywa na bwanako una feel yes, wewe ni mwanamke. Yani huyo mtu amekuwa, yani amekufanya kitu, yet hata wewe mwenyewe kwa moyo unasikia yes, I'm a woman. Eh? Hata wanaume ni the same. Juu sisi wote tuko mwili, tuko watu wa mwili na nyama. Hakuna mtu mwenye atasema mimi ni wa chuma ati si, ah ah. Both unaona hata mtu ukikasirisha mwanamke, hata ukikasirisha mwanaume, roho ni ile ile, itaumia. Hmm? Ni vile sisi wanawake tunaongeanga, wanaume hawaongeangi. Lakini afadhali siku hizi at least naona wanaume wanaongea. Kuna wanaume wanakuanga wamefinyiliwa kwa manyumba, hawaongeangi na wanawake zao, lakini hawaongeangi. Lakini sisi wanawake tunajuanga tu kuongea. Hivyo ndivyo ya nature yetu tuliumbwa na God. Unaona? So kama wewe ni mwanamke uko hapa unanisikiza, please usiwahi nyima bwana yako. Usiwahi nyima bwana yako. Yumo, nataka naongea hii kitu ndio at least ndoa at least siweze kusimama. Juu saizi unajua mkikosana kama mko na watoto kuna kitu moja inaumianga watoto. Na ndio unaona hata saa zingine mwanamke anatoka kwake, anaenda anawekwa na mwanamume mwingine, na huyo mwanamke anakuwa ameacha bibi kwa nyumba. Unaona? Ama bwana ako na bibi lakini kuna demu ametupwa hapa nje, ameenda amemchukua amemkombolea nyumba. Unaona hata hiyo ndoa haitakuwa na amani. Sababu mwanaume uko na mpango ingine ya kando, unalipia nyumba na uko na bibi yako. Jamani, kuna kitu moja najiulizanga. Najua hapo watu wengine wenye wako na mabibi wawili watanirusha mawe ama watatu. Lakini hiyo sio mbaya kuoa. Lakini if you are a man, unakuanga niulize tu, siulizi kwa ubaya. Mwanaume anakuanga na mbolo ngapi? Mimi najuanga mwanaume hakuna mwanaume anakuanga na mbolo mbili. Ni ile moja tu. Kama umeoa bibi wako kwanza, umemwambia vile unampenda, utawahi toka nje. Na unajua hakuna kitu mbaya kama mwanamke wakati umeoleka, alafu mwanaume mwingine, mwanaume wako aende aoe mwingine. Kuna kale ni vile wanaume wajuangi by the way. Kuna kale kakitu mnakuanga mnatumizanga kwa roho. Unaona roho? Mnatumiza ni kama shindano unadunga hivi kidonda na unajua umeumia. Lakini mimi sisemi kuoa mbiwa ama watatu si mbaya. Lakini ujue hiyo kitu moja unaenda kuoleka, unaenda kutafuta mtu mwingine wa kuingianga, ni ile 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 tu umeacha kwa nyumba. Kama tunaweza, yani kama saa hii if you are, kama we ni kijana unataka kuingia in marriage, ama we ni msichana unataka kuingia in marriage, njua ukiingia in marriage, kama wewe ni bwana, tengeneza bibi yako vizuri. Na kama wewe ni mwanamke pia bwana yako vizuri. Marriage hiyo najua marriage itaishi. Kitu ya pili, Respect. Unaona heshima, mkirespektiana nyinyi wawili, hiyo ndoa itadumu. Najua kuna wamama wengine wanakuanga na, yani sijui wanatakanga kuonyeshana, yani ndio king, ndio kuongea. Hiyo sio kujenga. Kuongea sana ati lazima ugombane, ugombane, ugombanishe bwana yako ati ndio kuonekana ati wewe kwako ndio unaongeanga. Hiyo sio kujenga, hiyo ni kubomoa. Na kama wewe ni mwanaume bado, ati lazima uongeleshe bibi yako na nguvu, ati kama umeguruma. Hmm? Ati ndio wewe ni mwanaume, anajiita wewe ni mwanaume. Hapana, hiyo sio ndoa. Lakini kama mnaweza kaa, tuseme, unaona wakati mlipokuwa mnapatana siku ya kwanza, wakati ulikuwa unamchimbia, ilikuwa ulikuwa unamhurumia, lazima unipende, mimi ni mwanaume. No, kuna kale kaupole ulikuwa na kenyewe. Wanaume, ebu kumbukeni the first ulikuwa unakatia bibi yako. Haijalishi mumekaa kwa ndoa miaka ngapi, haijalishi kama wewe ni mwanamke. Ebu kumbuka wakati ulikuwanga unakatiwa na bwanako, unachora vidole chini mpaka tutaki kumwangalia juu ya nini, yani sijui ni nini nakuanga. Lakini wakati umeingia kwa marriage, unapanukia, unasautia bwanako mpaka majirani wanasikia ati ah, huko ndio huyo mwanamke ndiye anaongeanga kwake. Hiyo sio ndoa. And if you are there, mimi sisi tunataka tujenge, hatutaki kupomoa. Hatutaki kupomoa, tunataka tujenge. Jaribu ku reduce your voice, your behavior. If you are a man, you are a human, you are the, wewe ni bibi wa hiyo nyumba. Yani jaribini kuchange hizo vitu nimesema. Na mkifanya hivyo, hata kama bwanako alikuanga juu sana, jaribu kurudi chini. Na kama bibi unakuanga juu sana, jaribu kurudi chini, ndio mkuwe level moja. Mnaweza kosa, juu watu hukosana by the way. Watu hukosana. Mimi sisemi kwa ndoa watu hawakosanangi. Lakini kuna ile ati watoto wako hapo, kama we ni bibi, ati ndio bwana amekukosea tu kidogo, yani mpaka unamuuliza, wewe ni mwanaume wa aina gani? Surely. Hmm? Mi nasemanga I'm not perfect. But kuna kitu moja na najaribiki kuangalia in my future. Wakati nilipokuwa nikiwa mtoto, nimeshaona watu wakiwa kwa marriage, wanakaa vizuri, wanapendana, na hiyo ndoa bado inadumu. Lakini unapata wengine wanakuwa miezi 2, mwaka moja, wamekosana. Wanakosaniangia nini? Ni hiyo vitu, na mwende muchachi muone. Thank you guys for watching my video. I'm Vanilla. Msisahau kusubscribe, kushare na kucomment na kulike. Na mkifanya hivyo, Mungu anawapenda. Pia mimi, I love you and I love you more, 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 so much. Thank you.